Mwalimu alituambia tuandike insha, acha niandika hapa. Title, acha kwanza nikaandika hapa. Ilikuwa ni siku tumeongoja kwa ghamu na supaguru. Hiyo siku ndipo ilikuwa ni siku ya sherehe ya mtoto wetu wa kitinda na kufungua. Kitinda kufungua. Mi si ndio kifungua mimba. Mi ndio nikifumba mimba, si ndio? Sherehe ya kifumba mimba. Kifumbua. Kifumba, kifumbua. Ilikuwa ni sherehe ya mtoto wetu wa kifumbua mimba. Siku yenyewe ilibangwa ikabangika, ambapo baba yangu aliamka asubuhi alfajiri kabla ya jogoo na nyoni kuwika na kulia. Hiyo ni tanakali ya sauti. Basi siku hiyo ndipo mama yangu naye alijipanga kwenda jikoni, akaita majirani wakuje watengeneze majakula. Hiyo sasa, hiyo ni full stop. Baba yangu alikimbia aste aste hadi katika kichinjio ya kuchinja nyama. Ndipo alinunua matumbo, akanunua na nyama ya ng'ombe, akanunua na makuku, akanunua na makuku mawili yalikuwa manono ungeweza kupepa. Sasa mama yangu na yeye na majirani walinituma kwa duka kununua unga wa jabo ambao ulikuwa unaitwa Ajab. Hapo tunaweka koma. Sasa ndipo na mimi nilileta unga, mama na majirani wakaanza kutengeneza majabu, na mimi nikaenda mwendo wa aste aste hadi kwenye jumba cha kuweka makuni. Ndipo nileta makuni nikaanza kuyabazua bazua kwa vibande vibande vidogo vidogo. Naye baba yangu alileta virenge na nyama kutoka kwa kichinjio. Akaniambia ni roast nyama ni tengeneza na vilenge hizo. Nami ndipo nikashika vilenge nikaanza kuzitengeneza mwendo wa aste aste. Baba yangu tena akakimbia kwenye duka la soda kununua soda. Alipofika pale akanunua masoda magredi matatu. Ndipo akaleta hizo gredi za masoda. Akaleta hizo magredi za masoda kwa manyumba. Punde si punde, mwendo wa saa 4 hivi, wageni waliokaribishwa wakafika. Ndipo walipofika wakaweza, hiyo ni tanakali ya sauti, wakaweza kukaa chini na kuongoja chakula ikuje kwa meza. Mimi ndio nilikuwa naleta machakula kwa meza. Nilileta, tukasafu chakula, nikawacha wakikula. Mimi nikatia kule kwenda jikoni.